Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii this time around.
Ya bwana, nimekiona na niseme tu ni moja kati ya kampeni ambazo kimsingi Harmonize alikuwa amezianzisha.
Ndio.
Sasa ndo zinaanza kutoa majibu yake bwana. Tunaanza kuona sasa kila kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anatamani kitokee kimeanza kutupa majibu na kwamba tayari ushirikiano umeshaanza kuonekana.
Ndio. Bana, ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na kikubwa pia tunafahamu kwamba pengine kwa hichi huu ushauri ambao ameweza kumpa, pengine anategemea kwamba labda akishinda wanaweza wakapata matunda mema kwenye familia yao.
Ndio. Mi nadhani ni njia tu ya kupromote biashara.
Ndio.
Sidhani kama kuna uhalisia wowote ambao kimsingi Harmonize anaweza kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kupata labda fedha zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kama tunavyojua Harmonize amekuwa ni mtu mwenye kiasi kikubwa cha pesa kwa sasa.
Ndio, ndio.
Na itoshe tu kusema hilo kwa sababu ameshathibitisha yeye mwenyewe kupitia zawadi mbalimbali ameweza kuzinunua kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, zawadi nini. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho Kajala ameweza kuruka live akionekana kumuinvite au pia kumshawishi aweze kujoin katika timu yake hususan katika kuweza kubashiri.
Ndio.
Hii kimsingi mimi naweza kuitafsiri kwamba ni hali ya kibiashara. Kwa sababu tunajua yeye ndio brand ambassador wa kule kwenye ile kampuni. Sasa inawezekana ameamua kutumia njia ya mahusiano yao kwa sababu anaamini kabisa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinafuatiliwa. Kwa hiyo kingeweza kuingiza wateja wengi zaidi na angeweza kupata kama ni kuna commission au ni malipo kadhaa yangeweza kufanyika kuwa makubwa zaidi.
Ndio, ndio. Bana, ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kunifurahisha sana na pia vitu ambavyo vimekuwa vinazidi kutrend this time around. Tunafahamu kwamba Kajala ni mmoja kati ya watu ambao ni maambasada wa BIKO kwa muda mrefu. Ana takriban miaka 5 akiwa anafanya kazi na BIKO akiwa kama brand ambassador yeye pamoja na Mpoki. Na mapema leo anaonekana kumtumia Harmonize. Pengine wengine kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba anataka avute ile fan base ya Harmonize iweze kucheza BIKO na yeye aweze kuingiza mchele mrefu au aweze kuingiza mpunga mrefu.
Yeah, ndio.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho nimeweza kukutana nacho ni kwamba labda akimconvince Harmonize, Harmonize akacheza BIKO. Tunajua Harmonize mmoja kati ya watu ambao amekuwa akicheza kamari.
Yeah, ndio.
Alishawahi kuthibitisha kwenda kasino na kula takriban shilingi milioni 40. Sasa pengine amemshauri hivi labda anaweza akacheza akashinda, kucheza pesa ndefu akashinda, wakapata ada ya kuweza kumsomesha Paula.
Yeah, Paula, yeah.
Inasemekana sasa hivi ada ya Paula haipo tena.
Haipo kwa sababu kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba mtu alikuwa akisimamia ule ufadhili wote alikuwa ni Rayvanny. Na kwa sababu baada ya mahusiano yao nayo kuingia doa, especially kwenye kipindi hiki ambacho tumeona Harmonize ndo ameamua kurudi na kuomba samahani.
Rayvanny Vanny Boy. Ndio.
Inasemekana kwamba moja kati ya watu ambao wamechangia penzi la Rayvanny pamoja na Paula liweze kuisha ni Harmonize kuweza kutaka kurudi katika ile familia.
Ndio.
Na ikumbukwe kwamba Harmonize alishawahi kutaka kumchukulia hatua Rayvanny kwa sababu tu ya kutoka na Paula. Kwa hiyo kitu hicho ndo kimeweza kumchochea au kufanya kabisa yale mahusiano yao ambayo yalikuwepo kati ya Rayvanny pamoja na Paula yaweze kufifia au kuelekea mwishoni.
Ndio.
Sasa this time around tunaona mwanadada Kajala anamnyokea live akiwa katika BIKO yake au katika kazi yake Harmonize na kutaka kumshawishi aweze kujoin kwenye timu hiyo.
Ndio. Ndio.
Kimsingi watu wameweza kutoa mawazo yao mbalimbali na tafsiri zao tofauti tofauti, lakini wengi wameweza kulitafsiri zaidi positively, wakimaanisha kuliweka katika mlengo wa kibiashara zaidi, kwa sababu kama tunavyojua mwanadada yupo kule kama ambassador wa BIKO.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa kwa kumpigia simu Harmonize ni sawa na kuchochea fan base kubwa ile ya Harmonize iweze kuangalia kile kinachoendelea katika mtandao na kufuatilia pia kinachoendelea katika kampuni ya BIKO.
Ndio.
Lakini sio tu pia kuangalia, lakini pia kuweza kuwavutia na wao kuweza kutamani kujoin na kucheza. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo kimsingi tunasema wawili hao wameanza kutumia ile faida ya mahusiano yao kama ambavyo wenyewe walishawahi kusema kwamba watakuwa kioo cha jamii, watakuwa ni watu wa kuigwa, lakini pia wataendelea kuinspire wengine. Kwa hiyo ule umaarufu wao wameendelea kuutumia vizuri kwa ajili ya kujiingizia kipato, lakini pia kuendelea kushawishi watu wengine ili waweze kuifuatilia zaidi kapo yao.
Ndio, ndio. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza pengine Yani nakwambia kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusisha Kajala pamoja na penzi lao na HARMONIZE na masuala ya BIKO na masuala ya mchele na masuala ya mtonyo na vitu fulani kama hizo.
Yeah. Ndio.
Sasa kunayo issue moja hapa ambayo inazidi pia kwenda viral baada ya Kajala kuwa ameposti clip kupitia katika Snapchat akimwomba HARMONIZE aweze kucheza BIKO na vitu fulani kaa hizo. Hapa awali pia tumemuona Kajala pia akiwa anaruka Snapchat, anaonekana kama anashoot video hivi, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba pengine ni video ya ngoma ya HARMONIZE ambayo inafahamika kama Mtaji.
Mtaji. Ndio.
Kuna uhusiano wowote kwa hiki ambacho kinaendelea na Kajala kushoot video pia ya Mtaji na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na BIKO?
Inawezekana, naweza kusema watu wawili hao wameamua kutengeneza tension kwa sababu kama waliweza kuruka live wakiwa wakituoneshea kipande kidogo cha ule wimbo ambao unaitwa Mtaji ambao ni HARMONIZE aliuimba special kwa ajili ya Kajala.
Ndio.
Sasa kama waliweza kufanya vile, maana yake kuna target moja hapa inatafutwa kwamba wanataka waweke attention kwa watu kwa ajili ya kukaa tayari kwa ajili ya kile kitu ambacho wanakifanya, na kitu chenyewe ni video ya huo wimbo.
Ndio. Ndio, ndio.
Na watu wengi kwa sasa hivi wanasubiria video ya huo wimbo kwa sababu tunajua audio iliweza kufanya vizuri katika music platforms mbalimbali.
Ndio.
Sasa ujio wa video hii na naamini kabisa kwamba kinaweza kuwa kitu kizuri ambacho pia kitaweza kufanya vizuri pia katika platform hizi mbalimbali za muziki.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho wanakifanya kibiashara ni kizuri, lakini pia hii yote ni kuandaa tu mashabiki kwa hichi ambacho kinataka kuja. Kwa hiyo tutegemee kwamba kitakuwa ni kitu kizuri, lakini pia niseme kwamba kutumia BIKO lilikuwa ni wazo zuri, kwa sababu watakuwa wameamsha watu na kwamba sasa tutaendelea kufuatilia ni nini hasa ambacho wanataka kutufanyia wawili hao.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa, ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kuamsha hisia tofauti tofauti za mashabiki, most especially nimeona pia mpaka page tofauti tofauti za udaku kwenye Instagram pamoja na Facebook zimeweza kupost issue hii na kuweza kuizungumzia kwamba hawa watu pengine wameweza kurudiana au pengine mahaba yanarudi kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Tunafahamu penzi la Kajala pamoja na HARMONIZE moja kati ya penzi ambalo lilikuwa lina mapicha picha mengi, lilikuwa lina zile mbwembwe nyingi, udambu udambu mwingi. Tunakumbuka walichora tattoo, tunakumbuka walitembelea mbuga tofauti tofauti za wanyama ili kuweza kuenjoy kwa HARMONIZE na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Kajala.
Ndio.
Lakini pia baadaye hivi tukaona kwamba hawakuweza tena kupikika kwenye chungu kimoja baada ya kuwa wamekorofishana wakapelekana mpaka mahakamani. Kwa haya yote ambayo yameendelea ku happen, tunamuona anamkaribisha acheze BIKO. Pengine tutegemee tena tattoo mzee baba, au labda ndo itakuwa mwanzo wa penzi lenye utu uzima fulani hivi.
Kwenye mapenzi wanasema mambo mengi ya kitoto ndio huwa yanatokea. Kwa hiyo kila kipindi tuliweza kuona mambo haya ya kuchorana tattoo, lakini mwisho wa siku tuliona zikifutwa tena na kila mtu akitafuta namna ya kuweza kuibadili.
Ndio.
This time mambo haya yanaweza yakatokea pia. Lakini sitegemei hilo kwa sababu ninaamini kabisa watakuwa wamejifunza mambo mengi na kwamba wataingia katika haya mahusiano wakiwa na precaution kubwa kubwa zaidi kuliko ile ambayo walikuwa nayo hapo mwanzoni.
Ndio. Ndio. Bana, tunategemea kwamba kuna vitu vingi mwishoni mwa video yetu, tunaomba usisahau kutuwekea maoni yako comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Hatuna maneno mengi mwishoni mwa video, naomba usisahau kutuwekea maoni yako comment section.